Kwa ajili ya kutupa nafasi hii tangu mwaka uanze Januari ya 2024, na tukatembea na hiyo miezi yote mpaka sasa tuko karibu na masaa tu, tuseme ni hata si masaa, Ni madakika, si ndio?
Dakika.
Bwana Yesu asifiwe. So nakushukuru sana kwa kuheshimu maisha yako na kumheshimu Mungu sana kwa kusema ya kwamba mimi nitaenda kwa ibada, na basi nivuke mwaka ama niingie mwaka mwingine nikiwa kwa ibada. Haleluya. So kuna vitu nataka nifundishe tu kwa haraka sana yenye itatupeleka katika ndani ya kuingia mwaka wetu wa 2025, na sisi tutafanya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi wanafanya kama sana, wanasema 1 2 3 1, hey! Si ndivyo? Si ndivyo? Hivyo ndivyo wanafanya. Kuzimu inafanya hivyo, walevi wanafanya hivyo. Sasa hiyo ukienda bichi wamejaa, wengine hata hawana nguo, wanangoja hiyo time, si ndio? Watasema hey, wapiga zile baruti ta, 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 lakini sisi kwa sababu kwa ajili ya Mungu leo tutafanya different. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunataka manufaa ndani ya maishani mwetu. Haleluya. So kuna vitu nataka nifundishe kwa haraka sana nikiangalia saa yangu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuende kwenye kitabu cha Matendo. Kile nataka kufundisha about masaa ya midnight hour. Haleluya. Ama masaa ya manane, nini huwa kinatendeka masaa ya manane? Kwenye masaa ya manane ndipo siku zinabadilika, na kwenye masaa ya manane hapo ndipo miaka inabadilika. Haleluya. Unajua kuna mwingine ukimuuliza Jumatano itafika saa ngapi, atakwambia mpaka kupambazuke, si ndio? Mwingine atakwambia Jumatano mpaka kupambazuke, lakini no, masaa ya midnight hour ama ndio masaa ya manane, hapa ndio siku zinabadilishana na hapa ndipo miaka inabadilishana. Lakini hiyo masaa ya midnight hour nini huwa kinatendeka? Ama masaa ya manane nini huwa kinatendeka wakati siku zinabadilishana na wakati mwaka unabadilika unaingia mwaka mwingine? Haleluya. So hapo ninataka nifundishe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari ni ule wa 25. Nataka niongee pale sasa. Matendo ya Mitume 16, nataka kusoma pale mstari wa 25. Anasema Bwana, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26 anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Praise the living God. So nimesema masaa ya midnight hour inaitwa masaa ama usiku wa manane, ndio masaa ya midnight hour, na ndio pale inaingia 0000. Haleluya. Kwa nini hiyo masaa imeandikwa 00 alafu tena dot dot tena 000? Means ni kitu kingine kipya kinaanza. Haleluya. Ni kumaanisha kile kilikuwepo kimeisha, sasa ni kitu kipya kinaanza. Nilianza 0000 ndio ianze kuhesabu 1. Haleluya. So ni kumaanisha masaa ya midnight hour, hiyo saa 6 za usiku, huwa kuna milango inafunguka na pia huwa kuna vifungo vinafunga watu. Masaa ya midnight hour. Na hiyo ndio kitu wetu wengi wajagundua. Wanadhani tu ikifika kesho ni mpaka kupambazuke. Lakini kumbe kesho yako ilifika saa 6 za usiku. Kumbe siku yako iliingia saa 6 za usiku. Na ndio maana wachawi, waganga, mapepo, majini, hiyo masaa 6 za usiku huo ni wakati wake wa operation. Bwana Yesu asifiwe. So masaa ya midnight hour, hapo ndio milango inafunguka ya maisha ya binadamu, hapo ndio milango ya baraka inafunguka, na hapo ndipo wengi wanaibiwa baraka, Hapo ndipo wengi wanafungiwa masaa ya midnight hour. Praise the living God. Maandiko imesema wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakawa wamefungwa pamoja na wale wafungwa wengine. Neno la Bwana linasema masaa ya midnight hour walikuwa wanaomba na kumwabudu Bwana. Masaa ya midnight hour walikuwa wanaomba na kumwabudu Bwana. Hawakurukaruka, hawakusema akasema mwaka mwingine, hawakusema akasema tukunywe pombe kidogo, hawakusimama akasema tupige baruti. Walikuwa wanaomba Mungu, wakiomba na kuimba nyimbo za kumwabudu Bwana masaa ya midnight hour. Haleluya! Unajua kuna kitu na kufunza hapa ili ukiingia masaa ya midnight hour usingoje ile hey, oh, usingoje hiyo. Haleluya. So anasema, maandiko yanasema mstari wa 26 anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingizika, na mara milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. So naweza kuuliza swali, kwa nini Paulo na Sila masaa ya midnight hour walichagua kumwomba Mungu na kumwimbia? Nani analala? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ukilala kwa hii mkesha ya leo wewe ni mchawi, ukweli kabisa. Ukilala wewe ni mchawi na tunakutoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ukilala wewe ni mchawi tukiishi. Nataka deliverance kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini Paulo na Sila walichagua kumwomba Mungu masaa ya midnight hour? Kwa sababu walikuwa kwenye kifungo. Tuseme for example, wacha niseme siku, maana itaandikwa siku hapa. Wacha niseme siku. Walikuwa wamefungwa siku ya Tuesday, ndio Jumanne. Walishikwa masaa ya jioni, masaa ya saa 11 siku ya Jumanne, wakawekwa gerezani pamoja na wafungwa wale wengine. So wakanyamaza toka saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Ilipofika saa 5 wakaona hapana, bado tumefungwa, bado tuko gerezani, bado Mungu hajakuja. Kabla haijafika Jumatano, wacha tuchukue nafasi ya kuimba, nafasi ya kuomba. Wakaingia kwenye prayer, wakaanza kuabudu, wakaanza kumwita Bwana. Halafu masaa ya midnight hao maandiko yanasema milango ikatingizwa ikafunguka, kamba zikakatika, hata vifungo vya wale wengine vikaregeshwa. Masaa ya midnight hour. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Midnight hour. Waliona hapana, tumekaa masaa mingi sana gerezani, tumefungwa muda mrefu sana, tumenyamisiwa sana, mbingu imenyamaza sana. Tunajua masaa ya kubadilika. Hiyo masaa ikifika, tutakuwa tumesema na mbingu. Wakati siku inabadilika ikiingia siku ingine, inabadilika pamoja na sisi. Praise the living God. Midnight hour. Hata maandiko pale mwingine anasema Yesu ataingia ama labda inaweza tendeka midnight hour. Hallelujah. So masaa ya midnight hour, hapo ndipo unaweza jifungua, hapo ndipo unaweza ishi kuendelea kuishi gerezani. Praise the living God. So kutoka Januari, wengine tulifungwa kutoka Januari, wengine tukafungwa kutoka February, wengine tukafungwa kutoka mwezi wa tatu. Tangu hiyo miezi yote tuko kwenye prison, tumefungwa, lakini tunajua mwaka wa 2024 tunaenda kuwacha milele, lakini hiyo masaa inabadilika 2024 ikiingia 2025, nasi tutakuwa tunamwabudu Bwana, tutakuwa tunamwomba Bwana. Ikifika hiyo masaa, kila kamba.
Nayo sisi. Haleluya. Ikipiga 00 tuko mbele za Bwana. Ikisema 0000 tuko mbele za Jehova. Tunanena hapo tunasema wewe kama uliniroga wewe unaenda 2024. Kama ulinifunga 2024 iende na wewe. Kama ulikuwa umenikatalia 2024 iende na wewe. Kama ulikuwa umeona nitaanguka 2024 iende na wewe. Mimi naingia 2025 na ushindi wangu na vitu vyangu na gari yangu na nyumba yangu na amani yangu na raha yangu na neema yangu na ushindi wangu by power and authority, by power and authority, through the blood and the authority, in the name of Jesus Christ. Oh! Watajua tuko na siri. Tunakuwaga na siri tumenyamaza. Haleluya. Midnight hour. Haina mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma mahali pengine nikagundua wachawi wanaanzanga Disemba. Ufalme wa giza unaanza Disemba tarehe 15 wakati iko full moon. Unaona ni wao wanatangulia tarehe 15 Disemba wakati wa full moon. Pale ndio wanatoa sadaka zao, wanatoa kafara zao 15, 16 na 17. Alafu Wakristo wenye walivyo wajinga wao wanasemanga tunaenda kuvuka mwaka. Badala hiyo mataimu wanene na Mungu wao wanangoja. Hata makanisani sasa hivi wamengoja hivi. Wanangoja waambiwe moja, mbili, tatu. Hey! Oh! Hey! Oh! Hiyo ndio wanangoja. Wakati walirogwa kuanzia tarehe 15, 16 na 17. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na tayari tumeshaambiwa siri hapa. Siri ni nini? Pray and worship. Hallelujah. Na kunena na mbingu kumwambia Bwana, mimi hapa naitwa fulani, naitwa Peter. Si yule alikuwa 2024, ni Peter a new Peter anayeingia 2025, 2025, 2025, 2025 na neema na ushindi na kibali na vitu vyake na mali zake, kama vile ilitendeka kule Misri masaa ya midnight hour, ndiyo Farao alisema sasa wana wa Israeli na waende. Hey. Hallelujah. Masaa ya midnight hour Farao alisema waende. Alisema waende, maana na wao walijua before midnight hour tutakuwa tumechinja mwana kondoo, tumemkula, tumechukua damu, tumepaka kwa milango, alafu akasubiri midnight hour wakiwa kwa nyumba. Wakati midnight hour iligonga hivi, walianza kusikia huko enemy, ui, ui, ui. Alafu nao wakachukua kitu wakasema, tunaenda kwetu, tunaenda, tunaenda na mali zetu, tunaenda, tunaenda na watoto, tunaenda, tunaenda na ng'ombe zetu, tunaenda, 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 tunaenda. Wakati wa Farao walikuwa wanaomboleza, lakini nyumba ya Israeli ilikuwa imebebwa ya ziwa because walijua tumesimama imara masaa ya midnight hour, na tuna jeshi ya mbingu inayoshuka masaa ya midnight hour. Tuna malaika wa kufungua midnight hour, wako tayari kwa sababu ya ule mtoto wa Jehova. Piga Yesu makofi mazuri. Wow. Hallelujah. Mimi naangalia saa yangu maana najua mahali tunaenda kuingia. Praise the living God. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo. Matthew 25. Matthew 25. Oh. Matthew 25. Matthew 25 mstari wake ni ule wa 6. Wise. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wapumbavu.
Wale wasio na hekima, kuna mwenye anasema mimi ikigonga masaa ya midnight hour nitakuwa na mlembo that time. Kuna mwenye anasema hivyo na ameshamwandaa tayari. Haleluya. Wasio na hekima wanasema masaa ya midnight hour, wakati inagonga ting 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 ting, anafungua pombe pua inaruka juu, si ndio? Kuna wengine sasa wamezindua wimbo mpya, hiyo ni yao ya midnight hour. Wamesema wawezi cheza hiyo wimbo kama haijafika saa 6 za usiku. So kuna ule DJ mwenye amekaa pale ako chonjo kabisa na wimbo mpya. Hao ni watu wenye hawana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inazungumzia kuna wengine wenye hekima waliolala na taa zao zikiwa na mafuta. Praise the living God. Wakasema tunajua bwana harusi anakuja tu, anakuja, lakini masaa ya kuja kwake hatujui ni masaa ipi, hatujui ataingia saa ngapi, hatujui atapiga hodi saa ngapi, lakini kile tutafanya ni tukae na taa zetu zikiwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wajinga walitumia mafuta yao mchana, wakasahau kuna midnight hour inayekuja. Haleluya. So wale wenye hekima walisema tunajua kuna usiku wenye unaingia, bado bwana harusi hajafika. Kenye tutafanya ni taa zetu zikae na mafuta. Ah. Haleluya. Imeingia ama mmeanza kuroga? Ha? Labda umeanza kuroga hivi hapa. Hey. So anasema wale wenye hekima hawakulala na taa zao bila mafuta, lakini wale wajinga wapumbavu, maandiko inasema walilala na taa zao bila mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu neno linazidi kusema, alafu bwana harusi akakawia. Alikawia kutoka Januari, ukaingia Februari, bado hajakuja. Ukaingia mwezi wa tatu hajafika, mwezi wa nne hajakuja, mwezi wa tano hajakuja, mwezi wa sita bado, mwezi wa saba bado, mwezi wa nane bado, mwezi wa tisa bado, mwezi wa 10 bado, mwezi wa 11 bado, alafu akafika Disemba bado hajafika. Haleluya. So wengine wao walizima taa alafu hazina nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyo bwana harusi alikuwa anangoja masaa fulani, masaa muhimu sana, masaa yenye haijulikani na wengi na masaa yenye itambulikani na watu wengi. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 25:6 anasema, 25:6 anasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Haya, wacha nirudie tena, anasema lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mstari wa 7 anasema, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yetu kidogo, mara taa zetu zinazimika. 9 anasema, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. 10. Nao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari kuingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Unasikia kuna Kitu maandiko inazungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu nafungua katika ndani ya akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumesoma habari za Paulo na Sila, maandiko imesema masaa ya midnight hour ndio kulikuja tetemeko la ardhi. Praise the living God. Mimi maandiko inasema tetemeko la ardhi means ilikuja na kelele kubwa sana, ile kutingiza hizo kuta. Nani analala sasa? Who is sleeping? Ibrahim. Unalala vipi? Najua nawajua na majina. Nakuita hapa mimi. Nakuita hapa vizuri sana. Labda nikuwe nisikuwe na kujua jina. Na kama sikujui jina nitasema wewe, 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 wewe huyo. Mpaka utakumbuka tu. Ni mapema sana kulala. Bali sasa hata Yesu kwa kwamba hii haijalala hii. Samson yuko wapi? Kwa macho. Ndio nakujua hatari sana upande huo. So anasema wakati wa midnight hour ndio tetemeko la ardhi liliingia, na lilipokuja likatingiza. Ndivyo Biblia inasema. Kitu ya kwanza ilitingiza milango. Alafu maandiko inasema milango ikafunguka. Haleluya! So hii milango ilikuwa imefungwa hiyo masaa yote, lakini masaa ya midnight hour, wakati kuliingia kelele na tetemeko, ndio ule mlango ulifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema kwenye kitabu cha Mathayo, masaa ya midnight hour, maandiko inasema wakasikia kelele, na waliposikia kelele wakaamuka kwenye usingizi, wakaandaa taa zao. Lakini wale wapumbavu walikuja kurealize taa zao hazina mafuta wakati muujiza umekaribia. Haleluya! So maandiko inasema wakawaambia wale, basi tusaidie na mafuta. Akaambia, yangu haikutoshi mimi na wewe, chukua njia ukanunue mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kwa wale wanaouza nao wamelala usingizi, hakuna mtu anaweza kuuzia mafuta hiyo masaa ya midnight hour. Lakini maandiko inasema wakati wale wameenda kutafuta mafuta ya taa, naye bwana harusi akaingia, na wale watano wenye busara wakawa tayari kuingia kwenye harusi. Another word inasema masaa ya midnight hour, ukiwa tayari lazima utaingia kwenye furaha. Haleluya! Lazima utaingia kwenye shangwe, lazima utaingia kwenye neema, lazima utaingia kwenye fadhili zingine. Lakini wale wapumbavu walirudi kwa ule mwaka. Oh, walirudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unasikia baraka kama mimi ama ufili wewe kitu. Nisema kama usikii wewe uko katika ndani ya roho. Ukwambia kama kabla masaa ya midnight hour itafika. Praise the living God. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilianza kubarikiwa leo. Hey, wewe unacheza wewe. Hey. Ukiangalia ni mtu ako na njaa kweli. Hey, wewe unacheza wewe. Hallelujah. Mimi nilianza kubarikiwa asubuhi. Mo, hey. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi. Na zikanionyesha hizi. Zilishanionyesha. Hii ni mafuta niongeze kibiriti kabisa. Hallelujah. Niongeze kabla midnight hour ikifika. Ili niongee na Mungu vizuri. 2025 nikiingia ile Mungu yangu hii. Hii hapa na amenipa nafasi ya kuingia. I know very well. Ninajua vizuri sana. Ninaingia kwenye furaha yangu. In the mighty name of Jesus. Lazima niingie. Sitalia tena. Ninakataa hiyo. Hallelujah. Yaani leo imeingia leo asubuhi mpaka watu wakaanza hata Zakaria alisema nimeisikia hiyo lugha kidogo. Mpaka Zakaria amesema ah, no, nimeshikanisha hapo, nimesikia bao, nimesikia mabati. Haleluya.
Sema wakati walisikia kelele waliwasha taa zao. Alafu wakati wale wasiokuwa na hekima ama busara kwa ufupi, maandiko inasema nao walikuwa wameenda kutafuta mafuta na usiku huo, lakini wale wenye busara wakawasha zao zikaanza kuonekana. Maandiko inasema alafu bwana harusi akaingia. Alafu maandiko inasema mlango kafunguka, na mlango ulipofunguka hakuna mahali imesema wameingia kwa matanga, hakuna mahali imesema wameenda kulia, hakuna mahali kumeandikwa walienda kuomboleza, hakuna mahali kumeandikwa walienda kulala njaa, hakuna mahali imeandikwa walienda kukosa mavazi. Maandiko inasema waliingia kwenye harusi, na tunajua harusi ni furaha na shangwe na nderemo, kusherekea, kukula na kunywa, kuenjoy pamoja na Bwana. Na ndivyo 2025 tunaingia na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana harusi Yesu Kristo. Twingine tukisema harusi tutasherekea pamoja na Yesu, na Yesu taingia kwa amani na furaha. Haleluya, haleluya. Oh, oh. Harusi tutasherekea pamoja na Bwana wetu, taingia. Hey! Hey! Lazima tuingie kwa sababu tuna taa zetu na zinawaka, ziko kamili. Ndio maanake tulisema tutalala nyumbani, tukasema lazima tutakuja na taa zetu zikiwa zinawaka, tukisema tutalala, lazima tumngoje Bwana wetu harusi masaa ya midnight hour, lazima tuingie na yeye the time of midnight hour. Tulisema tulale nyumbani, hatutazima taa zetu, haziko na mafuta ya kutosha. Masaa ya midnight hour, we must go together, we must celebrate together, we must enjoy together through the power of the blood of Jesus, through the anointing of the blood of Jesus and the grace of Yahweh. We must go, we must go to the anointing, we must go to the grace, we must go to the blessing, we must go to the glory. Pamoja na Yesu, pamoja na Yesu, pamoja na Yesu, sio pamoja na magonjwa, sio pamoja na laana, sio pamoja na shida, sio pamoja na umasikini, sio pamoja na mapepo. Tutaingia pamoja na Bwana, tutaingia pamoja na Jehova, tutaingia na shangwe, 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 through the power and the anointing, through the power and the blood, through the power and the grace, through the power and the glory, through the power and the body of Christ Jesus, in the name of Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Oh, lazima tuingie na Jehova, lazima tuende na yeye. Hatungoji bwana mwingine, hatungoji mabwana wa dunia, tunangoja Bwana Yesu Kristo. Hatungoji kitu kingine, tunangoja Yesu Kristo. Hatuingii na mapepo tena yaliyotutesa 2024, hatuingii na laana za 2024, hatuingii na njaa ya 2024, hatuingii na umaskini wa 2024. Must go together pamoja na Yesu, pamoja na Masia, pamoja na Jehova, pamoja na mfalme wa falme, pamoja na mwenye haki, pamoja na mwenye mamlaka, pamoja na mwenye neema. 2025 in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi. Oh, hallelujah. Huyo ndio tunangoja.
Mimi najua tunaenda somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tutakanyaga. Oh. Eh? Kuna mahali tunaenda. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema na mimi nawaambia hata sasa. Next year waja kusafiri hata wewe. Way to go. In the name of Jesus. Utaenda. Utaenda. Nilisema hata kama hujasoma, don't worry because of that. Nilisema mzungu anataka come come. Muulize what? Come come what? Come come what? Anaenjoy hiyo hiyo hiyo. Hiyo ni anafurahia hiyo. Hallelujah. Watch this. Watch this. Hallelujah. Maana neema imekubeba imekubeba. Na hiyo ni tumekuja kutoka midnight hour. Praise the living God. Kile niko na furaha nacho. Hatungoji pepo, hatungoji roho, hatungoji mchawi, tunamngoja Yesu Kristo. Masaa yake ifike, akutane na sisi kama vile alivyokutana na Paulo, kama vile alivyokutana na Sila, kama vile alivyokutana na wafungwa mpaka maskari wakaokoka. Ni kumaanisha ukipatana na midnight hour, kuna somebody somewhere atabadilika because of you, atachange njia zake kwa ajili yako. Kuna mtu atauliza ulifanya nini? Because ulivuka na Yesu, ulimngoja atingize hizo minyororo. Hata wale wafungwa nyumbani kwenu, hata wale ndugu zako kama ni wafungwa, it is now the time nao wakafunguliwe pia. Wakati minyororo inatingizwa, hata yao wafungwa pia ikafunguke by the power of the blood of Jesus. Oh, hallelujah. Yes. Ah, najua mwenye nanena habari zake, najua mwenye anafanya nini, nanena habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati wale wenye busara waliwasha taa zao zikawa wazi ama zikawa on kama hii, bwana harusi aliweza kuwaona. Haleluya! Akawaambia, my daughters, my sons, please welcome, karibuni katika harusi hii. Hii ilikuwa ni yenu, wala si ya malaika mbinguni. Hii ni yetu sisi. Haleluya! 2025 si ati ni ya malaika, ni yangu mimi. Haleluya! I know that. Kuna mahali nilikuwa nalia, najua sitalia tena. Najua. Haleluya. Najua sitalia. Bwana atakufanyia jambo jipya katika jina la Yesu. Haleluya. Midnight hour. Oh yes. Hey. Hata naweza simamishia kuhubiri hapo. Haleluya. Ninaona nisiendelee na hiyo maandiko ni makali. Kuna mahali pengine kwa kupeleka. Wanasema Isaka akachukua mbegu. Haleluya. Inasema hivi,